Kutokana na sensa ya watu wa makazi iliyofanyika mwaka 2022. Lakini pia ina jumla ya mitaa mitano, ambapo mtaa huu tuliopo ni mtaa wa Kafuti, tunao mtaa wa Forodhani, tunao mtaa wa Buyekera, tunao mtaa wa Mtoni pamoja na mtaa wa Nyakanyasi. Tumealika mitaa yote wananchi kufika hapa asubuhi ya leo kukupokea, lakini waje wakusikilize, wasikie ujumbe wako, lakini pia ikiwemo na wao kutoa changamoto zao ambazo zinawasibu katika maeneo yetu. Sasa kwa hali hiyo, naomba sasa niseme kwamba mkutano huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimeufungua rasmi.
Na waliorudisha kidogo kidogo hawajafikia hata nusu ya hicho chote walichokichukua milioni 98. Niendelee kuwasisitiza sana, hii michango muirudishe kabla hilo vurugu la mkuu wa wilaya halijaanza kuwafikia huko mlipo. Thubutu Women Group, yaani wamethubutu wakachukua mkopo hawajarudisha. Kikundi kingine cha wanawake, hichi kina jina zuri alafu kinadaiwa hela nyingi. Nisitaje kilichochukua wala kilichorudisha. Kinaitwa Upendo Forodhani. Sijui wanapendana nini sasa. Wanaitwa Upendo Forodhani alafu hata warudishe hela ya serikali. Wapiga kura wazuri, wamama wenye nidhamu nzuri, wamama wastaarabu na huwa hawana shida, lakini kwenye mikopo Bakoba ni milioni 98. Yaani bado milioni 2 tu ile milioni 100 zimekopwa na watu wa Bakoba. Leo hii wananchi wengine wanahangaika wapati mikopo, wananchi wengine wamekaa na hiyo mikopo. Wengine sijui walichukulia tu kuongeza familia zingine, walipaswa kuzirudisha pamoja na kuongeza familia zingine, ile mikopo wairudishe. Leo mmeendelea kukaa na hela za serikali. Niendelee kutoa wito. Leo tarehe 16 mwezi wa kwanza, nalisema kwa amani tu namna hiyo kwamba mrudishe hizo fedha. Lakini nikija kugeuka kwenye ile nafasi yangu mwenyekiti wa kamati ya usalama kuja kukamatana ninyi, hakuna rangi mtaacha kuiona. Maana wakati tunahamasisha kwetu tulikuwa na jamani, njoni chukueni, chukueni, mmechukua sasa. Rudisheni mikopo ile ya serikali, wengine waendelee kukopa. Weka mambo mengi na mazuri kwetu sisi. Wananchi wa Bakoba mmekuwa mkipewa mikopo pia na halmashauri yetu. Kwa maana ile makundi ya wanawake, makundi ya vijana na makundi ya watu wenye ulemavu. Wamekuwa wakipata mikopo kwenye wilaya, kwenye halmashauri yetu. Sasa niendelee kusema mpaka leo viko vikundi ambavyo toka vimepata mkopo mwaka 2020 hawajarudisha hata senti moja kule halmashauri. Hata tukifanya msako wa hao wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni, tutafanya misako pia ya wale ambao mmekaa na hela ya serikali hamtaki kuirudisha kule. Ile sio sadaka. Ile hela inatakiwa irudi. Na Dr. Samia Suluhu Hassan amesema tusiwabebeshe wananchi mizigo. Leo hela ya serikali ukimkopesha mwananchi airudishe kama ilivyo, asiongeze riba hata senti moja. Kama umekopa milioni 2 utarudisha milioni 2 ile ile. Umekopa milioni 1 utarudisha ile ile. Unairudisha kwetu, inakuwa pale halmashauri, baadaye unatuma maombi tena, ukitaka mkopo mwingine unakopeshwa. Au kama kuna kundi hakijakopa pia, ukirudisha ile hela na chenyewe kundi kinakopeshwa. Lakini leo tunachukua ile mikopo haiturudishi. Mheshimiwa Diwani kata ya Bakoba, nilijaribu kuona kwamba kwa sababu kata hii sio kubwa sana, inaweza kuwa haijakopa hela nyingi sana kama ilivyo Nshambya ambavyo imekopa milioni 30, lakini imekuja kwenye kata ya Bakoba, Bakoba mmekopa zaidi, kama ni mara tatu zaidi ya Nshambya. Milioni 94 zimekopwa kwenye kata hii. Na mpaka leo vikundi havijarudisha hata shilingi moja. Hatuwezi kwenda hivyo. Mimi kama mwakilishi wa rais na wengine wote hapa wanaomwakilisha rais kwenye eneo hili, hatuwezi kuona hela za serikali zinakopwa hazirudishwi, na vikundi mpaka leo vimejaa maombi kule, vimepeleka maombi ya kudai mikopo hawajapewa mpaka leo, kwa sababu hizo hela hazipo, ziko kwa watu. Turudishe hiyo mikopo. Kama ambavyo mmekopa, mmejiwekea shughuli ya ushonaji, mmewekea mabanda kama haya, kama mabanda haya ya kuuza kama ni nyanya ni nini, mnauza vile vitu. Kama serikali hatuji kuanza kuwakamata. Unajua tunachukua kochi, kama mkienda kukopa fika kule, linachukuliwa kochi linaenda kuuzwa. Si hatuchukui hilo, si tunakuchukua wewe mwenyewe uliyekopa. Kama kikundi kiko 20, tunachukua kama walivyo 20, tunakwenda kuhifadhi kule Rwamrumba.
Ni heri tukuchukue wewe leo ukae Rwamrumba uzalishe mazao kule, na mkuu wa wilaya afya yake endelee kuwa nzuri, apate mboga za majani. Sasa una maana gani umekopa hela alafu leo uko mtaani unadunda tu mtaani? Leo vikundi vinatuma maombi vinashindwa kupata hela, wananchi wachache wamekaa na hela. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Nimeshamwagiza afisa maendeleo ya jamii na mkurugenzi pia, haya tuyafuatilie, lakini tukishaanza shule kutafuta wanafunzi wetu, tunaanza kutafuta na hivi vikundi kwa sababu tunavijua. Wakati vinakuja kukopa vilikuwa vina wadhamini wake, vilivikopa tu kwa nia nzuri tu, lakini kama mlileta vikundi hewa, kama ulileta kikundi ambacho hakieleweki, wewe uliyeleta, tunakula sahani moja na wewe. Hizo milioni 94 ziweze kurudishwa zote. Niendelee kutoa onyo na angalizo hilo kwamba wanafunzi wote 66 waende shuleni, mpeleke Bakoba sekondari au kama ni shule yote ya binafsi ya sekondari au shule ya serikali lakini ya sekondari ipo nje ya kata yetu ya Bakoba, mpeleke kule, taarifa zake zilete shuleni kama zinavyotajwa hapa. Wanafunzi 66 ili tuwafuatilie wote. Wameripoti 60, wamebaki 6, wako shule zipi? Tutaziulizia na tutawafuata kule walipo kujua kama kweli wako kwenye zile shule. Kwa hiyo tuendelee kulitengeneza vizuri hili, kwa maana ya kwamba kama tunakwama hili sasa, tupate wateja wengi waende Rwamrumba kule. Vitu viwili, shule ijae, kama shule ijajaa Rwamrumba ijae na maisha yaendelee. Sijui kama tunaelewana. Na hili nalisema kwa lugha nzuri tu ya namna hii leo, na tunafurahiana hivi. Nisije nikaanza kupata simu nyingi za diwani akiniambia unajua yule bibi uliyempeleka kule ameacha wajukuu anamtegemea huku. Serikali itawatunza wale wajukuu. Usije wewe baba unakuja kuniambia unajua mama yake yule uliyompeleka kuna watoto tunaendelea kuwatunza hivi, atakaa kule ndani kule. Wazazi, tuendelee kumuunga mkono rais. Tusikae tukaje kusumbuana wiki inayokuja wanafunzi hawajaenda shuleni. Na mimi niendelee kumwagiza mtendaji wa kata hii na watendaji wa mitaa, tuendelee kuleta taarifa zote hizi ifikapo tarehe 19, maanake siku ya Ijumaa tuwe na taarifa sasa katika kufunga wiki mbili, wanafunzi wangapi wamesha ripoti na wanafunzi wangapi hawajaripoti, ili mimi sasa na vyombo vyangu tujipange. Hii gari naweza nikatembea nayo hata usiku wote kusaka watu, na vyombo vyote vya usalama vitashughulika vyote kusaka wanafunzi wote waende shuleni. Watoto tulionao leo wanayo haki ya msingi ya kupata hiyo elimu. Mtoto hataki kwenda shuleni, anaenda kuvua samaki, mrudishe aende shuleni. Watoto wote ni lazima wasome wapate hiyo elimu.